Mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya Ilemela English Medium iliyopo wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Eda Jonathan mwenye umri wa miaka 10 amefariki dunia kwa kufunikwa na kifusi wakati akitafuta fedha ya shilingi 1,000 kwenye shimo linalochimbwa moramu. Eda alifariki Jumamosi Agosti 24, 2024 katika shimo linalotumika kuchimba moramu lililoko katika shule ya Gederi kata ya Mecco wilayani Ilemela mkoani humo, huku mtoto mwingine aliyekuwa naye mwenye umri wa miaka 6 akijeruhiwa paja mguu wa kulia. Shuhuda wa tukio hilo ambaye ni mtoto wa miaka 7, jina limehifadhiwa, ameieleza Mwananchi kuwa siku hiyo baada ya kuagizwa dukani kwenda kununua mkaa, walipita eneo la shule hiyo huku wakicheza, jambo lililosababisha wapoteze shilingi 1,000 waliopewa kununua mkaa huo.
Sasa akati yeye ataka tupite huku, ila akasema tupite huku, na tukapita huko shuleni, tumeenda kule tumepoteza hela, tukaitafuta tafuta na tukatokezea pale kwenye shimo. Tulipotokezea nanili Eda kena chini akakojoa na Junazi akasema tumsubiri, ghafla tu likadondoka lenyewe, mimi nikateleza. Alafu mimi nikakimbia nyumbani, nikaenda Mamudu. Mamudu akaita nanilii watu, akaita watu afu zake. Alafu mimi nikaenda nyumbani nikamkuta Zoa anafua, nikamwambia huku nani wamefukiwa na mchanga. Na afu kaingia na ule kwa utedi na nikaambia na wakajifunga na vitenge. Nikaa napeleka tukawa tunakimbia, tukakuta Junazi amechukuliwa. Watu wanasema hivi ipo hayupo, mimi nasema ipo huku. Na walipompata wakampata wakamtoa, wakamkuta amekufa. Alipokufa nanilie bwana hivi mmoja akashuka kaja kumpiga, wakamshika asimpige wenzake, na sisi tukarudi nyumbani. Mmoja amevunjika mguu. Kwa walikuwa wanakuja kuchimba wenyewe tu, kila siku wanachimba, wanachimba. Mwalimu anawaambia wachimbe wanafunzi.
Huku akibubujikwa machozi, mama mkubwa wa marehemu Patricia Rudoviki amesema tukio hilo lilitokea akiwa ameenda Nyakato sokoni kununua mahitaji ya familia, ndipo alipopigiwa simu na jirani yake kuwa Eda amefariki kwa kufukiwa na kifusi.
Ilikuwa Jumamosi majira ya saa 7, nilikuwa nimetoka nyumbani, nilikuwa nimeenda National Center huko. Kabla sijafika hilo eneo, nikapigiwa simu na jirani yangu kwamba Eda wameangukiwa na matofali. Nikamwambia basi nakuja. Nikatoka pale na pikipiki nikaja mpaka eneo la tukio. Ndio kweli nikakuta Eda akafariki, kaangukiwa na kifusi. Walikuwa watatu, mmoja alipona, ndio alikuja kutoa taarifa hapa nyumbani kuwaita wakina dada.
Scholastica Meshaki,
Ndio.
mkazi wa hapa Gederi. Mimi nilikuwa ndani, nina mtoto mdogo alikuwa mtoto mdogo wa siku 4 ninaye ndani. Nikashtukia tu mtoto analia sebuleni. Nikauliza tatizo nini, mbona mtoto analia? Baadaye ninaishi na mdogo wangu wa kike. Baadaye mdogo wangu wa kike akaja analia, anasema watoto walifukiwa kule maeneo ya shule na mchanga. Huyu hapa wananchi wamemuokoa, nimemleta sasa hivi. Nikamwangalia nikakuta mguu umevimba una damu, anapumua kwa shida. Ndio nikachukua simu nikampigia jirani yangu. Nilipompigia jirani yangu nikampigia na mume wangu, ndo Akawa amekuja akamchukua mume wangu huyo mtoto akamwaisha Bugando. Jirani naye akawa amefika sehemu ya tukio. Sasa hivi wako kwenye process za kumkata mguu, kumfanyia operation mguu, maana mguu ulivunjika. Sasa hivi ndio yuko anafuatilia jinsi ya kumuongeza damu ili wamfanyie operation.
Amelazwa hospitali gani?
Bugando.
Mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea tukio hilo huku akimtaja aliyefariki kuwa ni Eda Jonathan mwenye umri wa miaka 10 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya Ilemela English Medium na aliyejeruhiwa kuwa ni Junior Kilinga mwenye umri wa miaka 6 ambaye anaendelea na matibabu katika hospitali ya Bugando.
Simulizi ya tukio lenyewe ni kwamba siku ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya mchana saa 7 huko Gedeli katika Gedeli kata ya Mecco wilaya ya Ilemela Mwanza. Huyu Eda Jonathan Msote ambaye ni marehemu, mwanafunzi shule ya msingi Ilemela English Medium, akiwa na watoto wenzake wawili ambao ni Simon Dunia Kilinga ana umri wa miaka 7 mkazi wa Gedeli, na Junior Dunia Kilinga huyu ni miaka 6 mkazi wa mtaa wa Gedeli kata ya Mecco. Kwa pamoja waliangukiwa na kifusi na kusababisha kifo cha mtu mmoja aitwaye Eda Jonathan Msofe kama nilivyotaja kule. Pia kifusi hicho kilisababisha majeruhi kwa huyo Junior Dunia Kilinga. Alipata majeraha katika paji lake la mguu wa kulia. Ni kwamba siku hiyo majira ya saa 4:30 asubuhi, mama aitwaye Zawadi Lucas James, huyu ana umri wa miaka 18 na mkulima na mkazi wa Gedeli, akiwa nyumbani aliwatuma watoto ambao ni Simon Dunia Kilinga kwenda kununua mkaa eneo la jirani. Huyo mtoto alipotumwa aliongozana na watoto wenzake ambao ndio huyo Junior Dunia Kilinga na Eda Jonathan Msote ambaye ni marehemu kwa sasa. Waliondoka wakaelekea kununua mkaa, ndipo walipitia eneo la shule ya msingi Sima iliyopo mtaa wa Gedeli Mecco. Na walipopita pale kulikuwa kuna shimo kubwa eneo la shule lililokuwa limechimbwa kwa ajili ya kuchukua moram. Na hilo shimo lilikuwa limechimbwa na wanafunzi wa shule hiyo. Sasa huyu Simon Dunia Kilinga na wenzake wakiwa eneo hilo wakiwa wanacheza kama watoto kwenye karibu na hilo shimo, waliangusha pesa kiasi cha shilingi 1000 ambayo alikuwa amepewa kwa ajili ya kununulia mahitaji, yani mkaa. Basi watoto wawili waliamua kuingia ndani ya shimo hilo ambao ni Eda Jonathan Msote, Junior Dunia Kilinga. Waliingia kwa ajili ya kutafuta sasa hiyo pesa iliyoangukia humo, na huyo mwingine akawa amebaki pembeni. Sasa wakati wako humo wakitafuta hiyo fedha, ndipo kifusi kiliwaangukia na kuwafunika na kupelekea kifo sasa cha huyo Eda Jonathan Msote, huku Junior Dunia Kilinga akiwa amevunjika mguu na sehemu ya paja. Baada ya huyo katoto kingine hako sasa Simon Dunia Kilinga kuona hali hiyo, kalikimbia nyumbani kakatoa taarifa kwa wazazi, ndipo wananchi walifika kwenye eneo na kutoa na kuanza kuokoa maisha ya watoto wao wakijaribu kuwaokoa, lakini ikawa bahati mbaya, mmoja akapoteza maisha na huyo mwingine alivyokimbizwa hospitali ya rufaa Bugando akapata matibabu na sasa hivi hali yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo yule marehemu mwili wake ulifanywa uchunguzi na madaktari, lakini pia jeshi la polisi tulifika kwenye hilo eneo la tukio na kukagua eneo hilo la tukio kwa kina ili kuona chanzo cha tukio hilo. Na chanzo cha tukio hilo ni hilo shimo lilikuwa limechimbwa karibu na shule na michezo ya watoto. Kwa jeshi la polisi tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali, lakini kwenye mitaa ambapo mashimo haya yamechimbwa yameachwa wazi, wayafukie kwa ajili ya usalama wa watu wanaopita karibu na maeneo hayo.
Mimi ni Timo Thurugoe na hii ni Mwananchi Digital.